Kuwa mabingwa wa msimu huu. Taji kwa msimu wa pili mfululizo.
Naomba niweke juu ya mic.
Rais mdogo, mafanikio makubwa. Kwanza, unajisikiaje baada ya kuwa mabingwa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi iliyofanyika leo watu wanastahili kusherehekea. Ubingwa wa NBC 2022-23 ni ubingwa wetu wa pili mfululizo kama klabu ya Young Africans toka tunaweza kusema tumeanza kufanya mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Na mimi mwaka jana wanachama na wapenzi waliniamini kuwa rais wa klabu hii, na naamini ndio rais mdogo kuliko wote katika historia ya klabu hii, lakini sijapewa tu nafasi hii kwa bahati mbaya. Leo nimewathibitishia kwamba vijana wakiaminiwa wanaweza, tumeweza kubeba ubingwa wa NBC Premier League. Na leo nyie ni mashahidi hapa, leo tunabeba kombe hili tena likiwa limeboreshwa, kombe jipya zuri kabisa. Niwashukuru wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans walioniamini na kunipa nafasi ya kuiongoza timu hii. Hii ni trophy ya pili baada ya Ngao ya Jamii toka wamenipa mamlaka haya, lakini nimewaletea pia medali ya CAF Confederation ambayo katika historia ya Young Africans haijawahi kupatikana toka klabu hii ilipoanza miaka 88 iliyopita. Na tunakwenda Jumatatu kwenda kucheza mchezo wa FA finali. Inshallah, panapo majaliwa tunakwenda kupigana na tupate matokeo pia ya kuwa mabingwa wa FA. Maana yake nini? Maana yake uongozi wangu umeleta mafanikio ambayo wanachama, wapenzi na mashabiki walikuwa wanataka. Na hii haitoki kwenye nguvu yangu peke yangu. Nimepata support kubwa kutoka kwa wanachama, viongozi wa matawi, mashabiki wa klabu ya Young Africans, wafadhili wetu, nikianza na mfadhili wetu mkuu SportPesa, nikija kwa wadhamini wengine kama GSM, Azam Media, Afya Water, lakini washirika wetu ambao ni UNICEF, tumeshirikiana nao vizuri. Hao kwa pamoja wameweza kutupa nafasi ya sisi kufanya majukumu yetu kwa support yao ya kiuchumi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Lakini nikiendelea nimshukuru sana head coach wetu Nabi Professor kwa kazi kubwa ambayo amefanya yeye pamoja na benchi lake la ufundi. Nimshukuru sana captain wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye pamoja na wachezaji wote kwa jasho, machozi na damu ambayo wamekuwa wakipigania timu hii mpaka leo inaweza kubeba makombe haya. Mwisho kabisa nawashukuru wanahabari ambao mmekuwa na sisi toka mwanzoni mwa movement zetu. Tunawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa sana, tunawapongeza. Tusamee pale tulipowakwaza na nyie tumewasamee pale mlipotukwaza. Naamini partnership kati ya media na football club ni partnership ambayo iko very strong. Sisi tunawashukuru sana na tuendelee kushirikiana na sisi kwa uongozi wetu tutatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi yenu inakwenda vizuri. Asante.
Safari inayofuata.